Tumetazama kwenye competition hii ya ufungaji bora George Mpole pamoja na Fiston Kalala Mayele. Hatimaye George Mpole sasa ndiye mfungaji bora wa NBC msimu huu.
I'm very proud. Yeah, I'm very proud, super proud kwa ajili ya George Mpole. Yeah, kijana wa Kitanzania, na ambacho hasa napenda kuhusiana na George Mpole, tangu ligi hii inaanza nafikiri alikuwa na goli 4. So unaelewa? Waandishi wanamhoji, wanamuuliza vipi msimu huu, yapi ni malengo yako? George amesema msimu huu nataka kuwa top scorer wa NBC Premier League. By that time ilikuwa nafikiri George ana goli 4, Lusajo ana goli 6. Eh? Lakini ilikuwa ukimuuliza Lusajo anasema ngoja tuone itakavyokuwa, kama Mungu akinijalia nikipata kiatu basi nitamshukuru Mungu. Sio, unaelewa? Lakini George from the beginning alisema kabisa this season target yangu mimi ni kuwa top scorer wa msimu huu. Sio, unaelewa? Kwa hiyo George kuwa top scorer ilianzia kwenye kichwa chake. Sawa, psychologically ilikuwa kichwani pale inamsumbua. Alikuwa yuko obsessed kwamba season hii lazima niwe top scorer wa NBC Premier League. Kwa hiyo dream yake ilikuwa ni kubwa, na hii ni lesson ambayo lazima tujifunze. Umeelewa? Hii ni inaonekana ilikuwa ni dream ambayo Mpole akilala inamsumbua. Umeelewa? Na ndio maana kila akishuka uwanjani, George atahangaika, atashoot, anaangalia chances ya kuweza kufunga. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana kwa sababu sio kazi rahisi. Kwanza kwa sababu ya wachezaji wengi foreigners ambao wanakuja kwenye ligi yetu. Kuna hao kina Mayele, wapo kina Kagere, kina Mugalu, kule Azam wapo kina Dube, kina Idris Mbombo. Hawa ni wachezaji wa kimataifa ambao vilabu hivi vya Tanzania vinalipa pesa nyingi sana. Sawa? Vinalipa pesa nyingi, vinalipa mishahara mingi, umeelewa? Lakini pia kitu cha pili ni kwamba angalia na services, huduma. Yani George Mpole amezungukwa na huduma za aina gani? Wanaomzunguka George Mpole ni kina Kevin Nation, Bakari Kagoma. So umeelewa? Hizi ndio service ambazo zinamzunguka George Mpole. Huwezi kulinganisha na service ambazo yuko nazo Mayele akiwa Yanga. Huwezi kulinganisha na service ambazo wanazo kina Dube, kina Mbombo wakiwa Azam. So umeelewa? Sitaki kuonekana kama nawalaumu kwa sababu Mayele kucheza Yanga sio kosa lake, lakini nazungumza tu ile hali ya kawaida kwamba Mayele alikuwa na service nzuri kushinda Mpole, lakini mwisho wa siku ndo amekuwa top scorer wa NBC Premier League msimu huu. Kwa hiyo I'm super proud of him. Hongera sana kwake, hongera kwa Geita Gold, wamekuwa na msimu mzuri. Walianza vibaya ligi kwenye mechi zile nne za mwanzo, lakini mwisho wa siku wakabadilisha mwalimu, wakamleta mwalimu Minziro, wamepigana na mwisho wa msimu wanamaliza kwenye top 4. Wanamaliza top 4 kwa sababu ya magoli mengi ambayo George amefunga msimu huu.
Kuna kipindi kulikuwa kuna ushindani sio kati ya George Mpole tena na Mayele, ilikuwa ni Mayele na Reliant Lusajo. Kutokuwa na consistency ya wachezaji wazawa kufunga magoli. Sasa ni Reliant Lusajo kama mechi kama sio 5 6 hajafunga kabisa. Hii inasababishwa na nini?
Ni changamoto kusema kweli. Nafikiri ni changamoto tena ya kitaifa. Changamoto ya kitaifa inaweza tusiwe ndani ya msimu. Inaweza kawa umeona kwa mfano let's say sasa hivi George amekuwa top scorer. Sawa? Inaweza ikafika msimu ujao George asifikishe hata goli 5. Sio, umeelewa? Sasa hiyo inakuja kwa wachezaji wenyewe. Mchezaji lazima ujitazame. Lazima ujue kwamba kazi yangu mimi ni kucheza mpira wa miguu. Sawa? Mpira wa miguu una mahitajio yake, una miiko yake. Unapaswa kufanya nini kama mchezaji ili uendelee kuwa na kiwango cha mwendelezo, uwe na consistency. Umeelewa? Maana yake ni kwamba kama unapaswa kufanya mazoezi, fanya mazoezi kwa wakati. Kama unapaswa kupumzika, pumzika kwa wakati. Tunayo hiyo changamoto, wachezaji wetu huwa hawajitazami.
Tunakutana nao sana huko kwenye mastarehe, kwenye masinagogi. Umeelewa? Kwa hiyo hao ni wachezaji ambao unaona kabisa huyu hajui anataka nini, hajui malengo yake ni nini, hajui kwa nini anacheza mpira wa miguu. Kwa hiyo it's about mchezaji mwenyewe kichwani kwake. Umeelewa? Anataka nini? Anataka kuwa nani? Anataka kufika wapi? Picha kubwa kwake ni ipi? Umeelewa? Mchezaji ukisha kuona picha kubwa ndio unapoweza kujipangia wewe mwenyewe mipango yako, plani yako. Kuna plani ya timu, alafu kuna plani ya wewe mchezaji kama mchezaji. Sio, umeelewa? Mimi nataka nini msimu huu? Mimi nataka kufika wapi? Ukisha kuwa na haya malengo, automatically unakuwa unajitazama wewe mwenyewe kwamba lazima nifanye mazoezi vizuri, sawa, ninywe maji ya kutosha, nipumzike vizuri, nile diet kama mchezaji. Sio, umeelewa? Kwa hiyo wachezaji wengi hivyo ni vitu ambavyo hawavitazami, ndio maana viwango vyao vimekuwa leo yuko hivi, leo yuko hivi, leo anakupa 9 chini ya 10, kesho anakupa 2, kesho kutwa anakupa 1. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ni kuhusu wachezaji wenyewe.
Ukipewa nafasi ya kumchagua mchezaji bora wa msimu, kura yako itakwenda kwa nani na kwa nini?
Nikipewa nafasi ya kuchagua mchezaji bora wa msimu huu, bila shaka nitaenda kwa Yannick Bangala. Yeah, Yannick Bangala. Ah, what a player. Yeah. Bonge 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 la mchezaji. Kwanza ni versatility, uwezo wake wa kucheza nafasi zaidi ya moja. Season hii kuna wakati Yanga wanamkosa Job, inakuwa ni partnership ya Mwamnyeto na Bangala. Kuna wakati wanamkosa Mwamnyeto, inakuwa ni partnership ya Jobu na Bangala. So umeelewa? Na kwenye midfield kuna wakati wanamkosa Khalid Aucho, inakuwa ni partnership ya Bangala na Sure Boy, au Sure Boy anakosekana, inakuwa ni partnership ya Aucho na Bangala. So umeelewa? Na kwenye hayo maeneo yote performance yake ni 10 chini ya 10. Yaani Bangala anakuguarantee week in week out, week in week out, anakuguarantee performance ya 10 chini ya 10 kwenye nafasi tofauti. So umeelewa? Kwa hiyo mimi nafikiri kwenye wachezaji ambao wameplay role kubwa sana msimu huu kwa Young Africans kuchukua bingwa lakini kwenda unbeaten ni Yannick Litombo Bangala, na kwa sababu hiyo mimi karata yangu au kura yangu ya mchezaji bora wa NBC Premier League msimu huu wa 2021 2022 inaenda kwa Yannick Litombo Bangala.
Bangala.